Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Serikali ya wilaya Chake Chake imewataka mashehe katika wilaya hiyo kutoa mashirikiano katika kupambana na mporomoko wa maadili unaochangia kuwepo kwa matendo maovu ikiwemo matendo ya udhalilishaji na biashara ya ukahaba. Mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na mashehe huko katika skuli ya sekondari Madungu, ambapo amesema mashehe wana nafasi kubwa kwenye jamii katika kudhibiti matendo hayo.
Na masuala mazima haya ya ukodishaji wa manyumba pasi na utaratibu. Kwa Pemba hii ni kisiwa cha upendo, mashirikiano, huruma, lakini kwa mwenendo ambao sasa tunaenda nao, kuna baadhi ya vitu vinapotea kwenye hili. Sasa hivi Pemba yetu hii Chake Chake ikiwemo, ikiwa una chombo cha usafiri kwa mfano tu, kuna mwenzako ambaye ana changamoto ya usafiri huo, imeshaanza kufikia hadi ya kuanza kuogopana. Mimi dereva sasa hivi nishaanza kumwogopa, nilisimamisha lifti, lakini na mwenye lifti naye pia anataka lifti, anaogopa kumsimamisha dereva kutokana na mambo ambayo yameshaanza kwenda. Tumepokea kesi mbalimbali katika masuala haki udhalilishaji yakiwa na mnasaba kama huu. Mtu anampa mtu lifti, lakini baada ya lifti hiyo inakuwa kwa ni mashaka. Ndani ya gari anakuambia nipe shilingi 50,000 au nasema kama umenibaka. Na wakati huo anafungua vifungo vya baibui kutaka kuacha mambo hadharani kama kweli umembaka. Je, kesho utakuwa na imani ya kumchukua mtu mwingine? Mwenyezi Mungu anipa uwezo na nyumba tatu nne sizikai nazikodisha. Kwa bahati mbaya kukodisha ni sehemu ya biashara, inawezekana ikawa hivyo. Lakini je, tunayemkodisha ni nani? Tunayemkodisha anafanya shughuli gani? Tunayemkodisha harakati zake ni zipi? Tunazifahamu hizo? Hatuzifahamu. Na kadri ambavyo tunaweza kujulisha kuelekezana hivi, tunaonekana kama wakati mwingine labda serikali, labda watu hataki watu wengine wanufaike, lakini madhara yake ni makubwa. Sasa hivi biashara hizi za madanguro katika mji Chake Chake zimeanza kuwepo katika maeneo tofauti tofauti, na nyumba hizi kwa bahati si ya Joseph, si ya Martin, wala si ya nani, kama si Abdallah ni Muhammad, kama si Muhammad ni Saleh, miongoni mwetu sisi.
Kwa upande wao mashehe hao wameshauri serikali mambo mbalimbali katika kudhibiti matendo hayo ikiwemo kuziangalia sheria zenye mapungufu na kutoa adhabu kali kwa wale watakaobainika wanafanya vitendo viovu.
Nadhani serikali ifike pahali na isimamie ukodishaji. Serikali isiachie tu uhuru wa kukodisha, kwa sababu wanaoingia wengi wanaokodishwa ni watu ambao kwamba tabia zao si nzuri, na hawa ndio chanzo cha kuharibika vijana wetu. Wanakuja watu hapa na kodi, baadaye chumba kimoja kinalala watu watano wahuni. Na kwa sababu hiyo kazi tumeifanya sana katika shura ya maadili, ikiwa mimi ni amiri wa shura, ni amiri wa shura ya maadili ya wilaya, hiyo kazi tumefanya sana.
Serikali haijatia mkono wao. Sasa mkono wa serikali, wale KM wakiwaambia bwana ifanyeni doria hebu humu mitaani, basi wasikamate wala wasipige bakora. Lakini wale watoto tu wa nchi hii wakasikia kwamba kuna KM anaranda asokwenda chuoni atatiwa mikwaju na hao jamaa, au watakamatwa wapelekwe polisi, basi nadhani hawa walimu huku skuli watapokea wanafunzi hawajui hata wanapotoka.
Chuma utakukamata. Kwa hivyo twaona kwamba mheshimiwa, jambo kubwa kabisa sasa hivi ambalo ni janga la kitaifa ni chombo cha mahakama. Hichi chombo cha mahakama watuambie hawa wanaofanya makosa wote ndio ushahidi haukukamilia, au kuna njia nyingine zinafanywa ambazo zasababisha uhalifu zaidi? Hii janga la kitaifa hili.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.